Ana nini, mbona hujampiga mzee Juma?
Sasa huyu mzee Jumaa bana, mzee wa mtaa ni mbishi, ni mbishi kabisa, alafu ana hasira. Ni mbishi kama nini?
Yes, yashindana. Fanya hivi, sheria itachukua mkondo wake. Huyu ili eneo twampokonya sisi. Atakayefanya usafi wamwandika jina, waleta wale ambao watu wahusika na usafi, tutachukua hatua sisi.
Ah, wanalipa.
Sawa? Sawa mwazibu wangu.
Ah, sawa. Ah, ya nani yule jamaa?
Babu.
Hebu njoo mtoto wangu.
Babu, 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 babu.
Mwache, mwache, tulieni, tulieni.
Nini? Tulia mzee ajielezee nini mbaya?
Mimi ndio mzee wa kijiji hapa. Chochote kitakachoendelea hapa mtaani lazima nijue. Nyinyi kina nani, mbona siwajui?
Sasa kama utujui wao kuhusu nani, hebu mwachilie.
Wewe mzee, acha shobo, serikali yenyewe hakujui, mtu amtaki vipi?
Mbona uniache sasa? Alafu yule binti wamjua wapi?
Mimi simjui, mimi ndo nikuulize mzee wa mtaa. Mimi ndo nikuulize.
Hili nalo swala jipya hili. Inabidi tufuatilie yule binti kwa wapi? Kwa nini wale vijana wanamfukuza? Na kwa nini wale vijana wanijui kama ni mimi mzee wa mtaa? Wamenipita hivi.
Ah, yaani wale vijana sikuulize sijui kwa nini hawakujui. Wale wauni, wale wauni. Hebu angalia yule mwenye alikuwa amvaa kile kijikofia. Mwanzo muone yule mwenye alikuwa amvaa kile kijikofia. Sasa hapa cha kufanya tuchunguze mzee wa mtaa, sije mtoto wa watu. Sio sema amjui. Pia mimi simjui. Sije kesho kule tukapata mtoto wa watu aliuliwa na sisi ndio tuko mashahidi. Pole sana. Hajakuumiza mahali pengine mbali na tumbo.
Kanchukulie mkeka, mwambie Maki Aisha mkeka hapo ndani. Aye.
Acha basi haraka.
Jinyooshe.
Ni nini bali?
Nina matatizo ninayopitia.
What's up? Niambie, tunaweza ongea?
Yeah.
Shida ni gani?
Shida ninazopitia, babangu ni mlevi, ni mtu wa kuja usiku na akija usiku yanipiga. So ninakuja hapa sehemu ili nipoteze mawazo.
Oh.
Ndio maana ninakuja kupitia hapa.
Oh. It's fine, hakuna shida. So currently, natafuta wasichana, but nawapatia kazi. It's an opportunity for girls wapate kazi together. Kuna accommodations watapewa na ya kusoma. So if you're willing to come with me and I'm willing to help you out, it's just that hii kitu will be a secret between the two of us. Hakujua.
Sana nakuelewa.
Not your parents, not anyone. It's just me and you. So for now, kuna mahali kwa nimetoka, sina credentials zangu sahi, but meet me here on Thursday, the same time, then nitakupatia details zote. If you're good, go and think about it. Sawa.